Fresh. Bana, mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu bwana, hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe bwana. Pisha mbele huko pashako kubaya, ukiona mvua inanyesha lakini watu tunazidi kubisha, ujue ni harakati za kila siku ambazo kama wanaume tunatakiwa tufanye. Nipo na King Desamo bwana, mshabiki wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Tumemtafuta kuelekea katika mchezo wa Kariakoo Derby, mchezo wa watani wa jadi, mchezo ambao una azi, mchezo ambao wa kukata na shoka siku ya tarehe 20 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Bwana, watu wengi bwana wamenisumbua sana nikutafute bwana, kwa sababu uliniahidi gari lakini mpaka sasa hivi ahadi yako ya gari hujaitimiza. Bwana, nimempata ndugu yenu King Desamo hapa ambaye aliniahidi gari ya milioni 60 nije na mwanasheria wangu. Lakini viswahili vimekuwa vingi sana nikimpigia bwana, manake alisafiri amerudi. Vipi bwana, chuma ile? Mwanasheria nimpigie simu?
Ya, mpigie simu hata sasa hivi aje ukachukue chuma kama nilichokuahidi ni sahihi, kwa sababu inawezekana nimekuahidi labda wewe ukusikiliza kitu gani nilichokuahidi. Nilikuambia Yanga akimtoa Mamelodi Sundowns, njoo na mwanasheria wako, mguu wako mguu wangu, njoo na mwanasheria wako.
Wewe usisema anapigwa chuma 10?
Chuma 10 nilizungumza.
Unasema anapigwa chuma 10 na anatolewa.
Sikiliza kwanza. Nilisema hivi atapigwa chuma 10, lakini wiki moja kabla ya mechi nikaoteshwa ndoto. Mimi si nilikwambia Darwesh wa Ali mtu mkubwa. Nilivyooteshwa ndoto nikaja nikaongea kwamba bwana, nikiitazama hii mechi na klipu zipo watu wafuatilie. Nikasema hii mechi navyoona sizioni goli 10. Lakini ahadi yangu ya milioni 60 kwako Isaya Dede ilikuwa Yanga kama atamtoa Mamelodi Sundowns. Sasa sikiliza, tuachane na interview, naye mwanasheria wako twende ukachukue gari au rekodi ilivyo Yanga kashamtoa Mamelodi Sundowns. Kama kamtoa twende usipate tabu.
Alimtoa kwa mbinde?
Kamtoa. Showroom ndinga ziko hapo sikupeleka.
Hajamtoa.
Sasa hajamtoa, unachukuaje gari ya milioni 60? Au unataka nikupe mdogo wangu uuze nyago?
Umepindua meza.
Sio nimepindua, nilikuambia akimtoa fuatilia klipu. Sikiliza bwana, kama kamtoa twende ukachukue ndinga bwana.
Mimi sijasikiliza vizuri na wananchi hawajasikiliza vizuri.
Watu walichukulia zile goli 10. Hawajachukulia kule mbele, na kama ukiisikiliza ile interview utaelewa nilisema akimtoa akaingia nusu finali. Blaza, mimi niache kupa ndinga milioni 60, mbona gari ya kawaida blaza? Kwanza wewe unavyoniangalia mimi wewe unaniona mimi mtu wa shida blaza.
Ipo ndani ya uwezo wako.
Mimi siwezi kumiliki mwili namna hii afu nikawa mtu wa kawaida. Mimi sio mtu wa shida huko, hayo sio maisha yangu blaza, nimetoka huko.
Ushavuka huko.
Nishatoka ndinga za milioni 60. Mimi naweza nikakupa hata chuma 2 au 3 wewe tu. Ingekuwa jamaa kavuka. Ndio maana wale jamaa walikuwa wanang'ang'ania sana ile, imeingia ndani. Kweli ile imegonga ndani. Watu wakaja wakasema
Kwani chuma ikugonga ndani ile?
Blaza, mkiwa mnaangalia mpira mpunguze miemko. Mpira ulivuka 100%. We kama ni kweli goli la kweli ile jamaa amekataa, si mngepiga chuma ya pili? Mngepiga chuma ya pili kama lile kwamba jamaa amekataa, mngepiga ya pili. Ukiona hivyo manake uwezo ulikuwa umeishia pale.
Pale.
Ndio manake. Sasa mzee, tunakwenda kwenye dabi.
Ndio, mnaendaje sasa? Manake mnaonekana mpo kinyonge zaidi.
Sisi.
Mnyama Simba Sports.
Blaza, tunza hii clip.
Simba ameroa.
Si hajaloa Simba.
Amenyeshewa na mvua.
Hajawahi kunyeshewa na mvua Simba. Tunza hii clip.
Ndio.
Yanga hajawahi kumfunga Simba mara mbili katika msimu mmoja.
Mbona 2014 15 wanasema amewafunga?
2014 na 15.
Amewafunga.
Hii ni 2000 na ngapi?
Back to back. Umesema hajawahi?
Ndo nasema hii ni yani wao wakienda kwenye rekodi mimi ndo nakwambia msimu huu haiwezekani Simba kafungwa mara mbili.
Tuende.
Alafu mjinga kwenye kwenda sio kwenye kurudi blaza. Yani si tushajua, unaiona ile Simba mwenyewe unasema gegedu gegedu. Mama yangu mzazi na hapa mbingu na ardhi naweka kiwanja mimi. Naweka nyumba nayokaa kwangu na hati. Kwanza zile dokumenti ziko wapi Mungu wangu? Wewe dokumenti zangu ziko wapi?
Zipo kwenye begi kule.
Naweka nyumba mimi nyumba, alafu hiyo ni mtu yoyote tu atakayeniona anakuja nachukua dokumenti anaishi humo, mimi natoka.
Ikifanyaje hiyo mechi?
Simba akifungwa na Yanga mechi hii dabi ya tarehe 20
Siku ya Jumamosi.
Labda mimi nisiwe na miliki huu mwili blaza, yani nisiwe na miliki huu mwili.
Wewe unajiamini sana wewe.
Nakwambia hivi, mjinga kwenye kwenda sio kwenye kurudi. Mama yangu mzazi na hapa mbingu na ardhi na mvua inanyesha hii. Yanga hawezi kumfunga Simba mechi hata draw apart.
Hata
draw apart. Lazima akalie vidude hivyo. Hivyo?
Kwa nini mbona unajiamini sana?
Ndio ninavyokuambia najiamini kwa sababu sina uhakika nao. Najiamini kwa sababu nina uhakika. Umenielewa?
Yaani sio kwamba nabahatisha au sio kwamba nazungumza tu na uhakika hawezi kutoboa hata badani, hata lifumbe jua lisitoke tena.
Ule mziki wa Stephane Aziz Ki, namna ambavyo amewaka kwenye ule moto wake, wakina Max Nzengeli, wakina Mudathir haya basi uogopi, yani unasema hata draw Yanga hapati.
Blaza, hivi wewe Simba ulishai kumuona na kuaga mnyonge mara zote? Simba hawagi mnyonge mara zote. Yanga alimfunga Simba goli 5, alimbahatisha. Kama kweli Yanga ni mwanamme, amfunge Simba mechi hii hapa. Mamangu mzazi nakuapia. Si mwanamme.
Kiwanja.
Sio kiwanja, nyumba mimi natoka, kwani mjengo na mmoja blaza.
Na nyumba.
Wewe Google faili langu ndo utajua mimi mtu aina gani. Mimi nikisema nitoe bure watu wasigombanie itakuwa shida, ndio maana naeka hadi watu wachukue nyumba alafu mjengo.
Washington.
Baba blaza, kwanza wewe mwenyewe mbegu si unaiona ilivyo, hiyo mbegu ya Kiswahili.
Naiona ikuchi, ikuchi.
Yani unaelewa kawaida kuchi, yani kama ni kuku kuchi. Umeelewa? Kwanza namiliki mpaka uzito. Peke Uzito, uzito namiliki mpaka kilo Kilo 110.
Mama yangu. Bingwa uzito wa juu.
Yaani kama ningekuwa naingia kwenye boxer watu wenye uzito napiga asubuhi, mchana na jioni. Yanga atoboi mama yangu mzazi na kuapia. Mechi hii akitoboa. Blaza wewe njoo na msururu wa pikipiki. Tena ikiwezekana mnikimbize kule niache tena, nitawachia kila kitu. Hawezi kutoboa.
Akipata hata sare tu.
Najua mashabiki wa Simba hawataki kuja uwanjani, wamekata tamaa.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Tumepoteza nafasi ya FA na waambia furaha watakayoipata hata wakiwa majumbani kwao wasije uwanjani, lakini shughuli tutawaonyesha wale watoto. Tutawaonyesha kwa nini jogoo atage anataga akiwa amezeeka, na tena ya moja ndo tutawaonyesha.
Jogoo huwa anataga bwana.
Kiai fulani hivi kama vya njiwa.
Kidogo dogo.
Yani hapo ujue tayari kashakula nyundo jogoo. Yani ana miaka yake ni waleo wa kesho anaweza akakutwa na mvua akafa. Ndio huwa anataga kuonyesha kwamba maisha yamefika mwisho. Wajichanganye hao watoto na hao wanaoaminisha matokeo tarehe 21 kimya mje utatulia.
Lakini ukitazama kwa namna ambavyo timu ya Simba imekuwa ikicheza kiufundi, zipo mechi ambazo kama za Al Ahly, National Al Ahly tunaona mnaenda bila mshambuliaji. Kwenye mechi kama hii mkiwa safu yenu ya ushambuliaji tunaweza kusema ni butu ambayo haiwapi matokeo ambayo mnayataka. Mnaenda kukutana na timu ambayo ina ukuta bora kabisa, hata Mamelodi.